Hadi sasa Bombardier iliyotarajiwa kuwasili mwezi uliopita haijaonekana bado, na serikali ya Rais Magufuli imepatwa na kimya cha ghafla sana. Siku mbili zilizopita, kama mnafuatilia, mbunge wa jimbo la Kigoma mjini Mheshimiwa Zitto Kabwe aliuliza katika peji yake ya Twitter, aliuliza ile ndege iliyoahidiwa na Mheshimiwa Rais kwamba ingewasili mwezi Julai iko wapi? Manake Julai imepita na August ndio hiyo inakwenda. Na haraka haraka Waziri wa Uchukuzi Profesa Makame Mnyaa Mbarawa alijibu kwenye Twitter vile vile kwamba bado kuna mambo fulani fulani yanakamilishwa na ndege yetu hiyo itakuja muda si mrefu. Profesa Mbarawa hakusema hayo mambo yanayokamilishwa ni mambo gani. Ndugu zangu, naomba niwaambieni kwamba Bombardier ya Magufuli iliyokuwa inapaswa kuja mwezi uliopita imekamatwa na inashikiliwa na Canada, inashikiliwa Canada na wadeni wetu. Haiji sio kwa sababu kuna mambo fulani fulani yanasubiriwa kukamilishwa. Haiji kwa sababu tulivunja mkataba, tuliovunjia mkataba wametushtaki, wametushinda kesi, hatujalipa deni, mali za serikali sasa zinakamatwa. Wiki mbili zilizopita, waziri wa mambo ya nje wa Tanzania Dr. Augustine Philip Mahiga alifanya ziara ya kimya kimya nchini Canada. Akiwa huko, Dr. Mahiga pamoja na balozi wa Tanzania nchini Canada Jack Mugendi Zoka, yule Zoka wa idara ya usalama wa taifa yule wa kina Ulimboka na wengineo. Sasa Waziri Mahiga pamoja na balozi Jack Zoka walifanya mazungumzo na kampuni ya ujenzi ya Sterling Civil Engineering Limited ya Montreal, Canada. Mazungumzo hayo yalihusu deni la dola za Marekani milioni 38,711,479 au takriban shilingi za Tanzania bilioni 87 kama ukichukua bei ya sasa ya dola ya shilingi 2200 na kama 50 hivi. Fedha hizo inadaiwa serikali ya Tanzania kutokana na hukumu mbili za mahakama ya kimataifa ya usuluhishi zilizotolewa dhidi ya nchi yetu mwaka 2009 na 2010. Mazungumzo hayo yalihusu pia amri ya kukamatwa kwa mali zote za Tanzania zilizopo mikononi mwa kampuni ya kutengeneza ndege ya Bombardier, ikiwa ni pamoja na ndege ya abiria ya Q400 iliyokuwa inatazamiwa kukabidhiwa kwa Tanzania mwishoni mwa mwezi Julai ya mwaka huu. Kwa waziri wa mambo ya nchi za nje ametoka hapa kimya kimya, kaenda Canada kwenda kuzungumza namna ya kujiokoa. Tumebanwa. Licha ya jitihada mbalimbali za kulipwa deni lake, hadi sasa serikali ya Tanzania haijalipa deni hilo ambalo sasa kwa sababu ya ucheleweshaji wa malipo limeongezeka hadi dola za Marekani milioni 38,711,479 ambayo ndio deni kamili hadi kufikia tarehe 30 Juni ya mwaka huu. Hapo ndipo Sterling Civil Engineering Limited ilipoamua kuomba amri ya Mahakama Kuu ya Montreal, Canada ya kukamata mali zote za Tanzania zilizopo kwa kampuni ya Bombardier zikijumuisha ndege ya Bombardier Q400. Na kwa upande wake, kampuni ya Sterling Civil Engineering Limited imekubali kuiachia ndege ya Bombardier Q400 Kwa malipo ya mwanzo ya dola za Marekani milioni 12.5 na baadaye itatuma ujumbe wake Tanzania kwa ajili ya kuja kufanya makubaliano ya mwisho juu ya kulipa deni hilo. Kwa nini hatukulipa hilo deni kwa miaka 7? Nani ambaye hakushauri sawasawa au nani aliyeshauriwa hakusikiliza? Mpaka leo miaka 7 baadaye deni limeongezeka na kufika dola za Marekani milioni 38.7 au shilingi bilioni 87 za Kitanzania. Ile sheria iliyotungwa wakati wa Sokoine mwaka 1984 inasema yeyote atakayesababisha hasara kwa mamlaka ya umma ya zaidi ya shilingi milioni 1 anapaswa ni mhujumu uchumi na anapaswa kushughulikiwa kwa mujibu wa sheria hiyo. Sasa hatuzungumzi shilingi milioni 1 hapa, tunazungumzia shilingi bilioni 87 kwa nyaraka ambazo tumezipata mwaka 2004. Hawa wa Canada walikubali kupunguza masharti ya deni lao, walikubali kupunguza deni lenyewe na kuweka utaratibu nafuu wa namna ya kulipa. Hawakulipa, walipuuzwa.